Kwa sababu kumekuwa na wizi katika upande wa miradi yetu mingi ya serikali, kwa sababu lazima tutusimamie. Hata sadaka huwa ina walinzi siku hizi. Ukiingia kanisani kuna timu maalum ya kwanza inachungulia kile kikapu ili kiwe salama. Na ni watu wanamwamini Mungu yumo katikati yao. Sasa hii miradi humu tupo tumechanganyika. Kuna watu walishagombana na Mungu ila ni mafundi, na wengine ni watendaji kabisa, walishahama hata kwenye nyumba za ibada walikimbia. Tunao. Sasa tusifikirie tunafanya kazi ya malaika hapa. Hapana. Kwa hiyo hii fomu inatusaidia kudhibiti. Tukisha saini jioni wote ndio kinachoenda mpaka mkoani mimi ninapata. Kwa vile ulishapokea ziko?
Bado mkuu.
Kwa nini hamjazituma? Kwa sababu shetani akiwatembelea mtazibadilisha. Hii fomu haitakiwi ilale. Ibilisi huwa anamtembelea mtu akikosa asubuhi, jioni au usiku. Tunataka kabla ibilisi hajaikuta hii kamati, fomu hii imeshafika mkoani. Kama nilivyosema pale, sadaka kanisani zinalindwa kwa mchungaji, na kama ndio kanisa la mchungaji, mama mchungaji ndio mlinzi, sio mzee wa kanisa. Mama mchungaji analinda. Kama ni kanisa kubwa lenye nguvu, kuna timu maalum ya ulinzi, na kwenda kuhesabu zinahesabiwa hapa hapa, weka noti za 100, weka za 10, 5,000, shilingi shilingi, ndio wanapewa wale wazee wazihesabu, nao wanasimamiwa, kwa sababu watu hatuaminiani. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa hapa, imani hakuna kwenye mali ya umma. Kuna watu walishaweka ndoa na shetani kwamba watakufa na yeye. Sasa hao watu wengine ni mafundi, wengine ni watumishi, lazima tuwadhibiti kimkakati. Akikosea tu na unamkamata pia. Kwa sababu tulijua utaratibu wa kawaida, kuna mavitabu yanakaguliwaga kila mwaka yanakuja, lakini mavitabu huwa makaratasi yanararuliwa, linaitwa karatasi hili jipya, au kitabu kinapotea, unaambiwa bana mkuu, hapa tulipata wizi. Wengine wanachoma mpaka ofisi. Ndio dunia ilivyo hivi, ili kuonesha kwamba kufuta ushahidi wa taarifa zilizokuwa hapa. Sasa hii fomu inatakiwa ijazwe siku hii moja baada ya kumaliza mradi, isambae kote. Hii ni mali ya umma, tumedhaminiwa. Kwa mimi niendelee kuwaomba wote ambao tumepata dhamana ya kusimamia mradi huu tuusimamie, iwe ni ibada kazi yetu ya kusimamia hivi. Vizazi vitakavyokuja vitaona kazi walizofanya hapa. Hamjui mambo ya inaitwa sadaka tujalia, hawajui wengine.
Unajua wengine hawajui.
Kuna sadaka ukitoa itaambatana na wewe baada ya uzima ujao. Ndio inaitwa sadaka tujalia. Kwa ndio maana tunatoa leo kwa ajili ya kizazi kingine. Ningeona kwenye daftari kwa sababu pale amemaliza hana kumbukumbu.
Mheshimiwa, nakupongeza, uko kitaalamu kabisa wewe.
Akiondoka kesho anaandika ametumia mifuko 15. Hii inatafuta pundo wa kutokea huku porini hairudi juu.
Sawa kabisa.
Amenielewa wananchi? Ndio hali ilivyo mali ya serikali. Kwa sababu nimekuja hapa hakuna kumbukumbu mahali. Lakini data hizi, kutokuwa na kumbukumbu, kutokusaini taarifa za kazi za kila siku ndio viashiria hatarishi. Sasa hiki hapa kilikuwa kinaondoka mifuko 4 na change na robo tatu. Lakini asubuhi ametoa mifuko mingapi? 15 imeletwa hapa. Mtu asitoe, mimi sifanyi hivyo. Mimi ananiambia unachanganya ngapi? 5, chukua. Anachanganya, anasubiri. Akimimina imebakia mingapi? Njoo. Akichukua anafungua, anachanganya. Si umeona mifuko imekaa hapa jioni?
Aliniambia anachanganya yote.
Ndio nakwambia sasa hivi. Sasa anachanganya wapi mifuko yote wakati kazi ilishamalizika zamani zege pale? Ona fi mingine inarudi. Huwa hairudi. Umeelewa wasimamizi viongozi? Unaleta ile, ukishachanganya inakaribia kuisha, unasema leta, fungua. Nimekosea engineer?
Uko sahihi.
Sasa kama hapa alikuwa anahitaji kipande kidogo, angesema niletee mfuko mmoja. Iko 5 hapa. Yote asubuhi imetoka store 15. Anaangaliwa mkuu wa shule amepitia upande gani, huyu amepitia upande gani. Inapigwa 1 2 3. Anza. Nashangaa mzigo umepotea pa. Kwenye kona kwanza. Au unafukiwa, unaona mchanga? Wengine wanaibagi wanaiweka hapa afu wanaifukia. Saa 11 yuko hapa anapiga mruzi tu, anafukua kwanza, wa pili anampa kijana shuka upande huu usionekane. Ndio maana ndio njia rahisi za kuiba mifuko ya simenti.